Za KTN leo wikendi, nikitumai siku yako imekuwa njema kama yangu ilivyo. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga. Lakini kwanza mtazamaji, basi tupate vidokezo vyetu kabla sijakujuza mengi ambayo wanahabari wenzangu hii leo wameweza kuandalia, ikiwemo makala yetu ya Wako Wapi, tukimwangazia John Nzenze. Usalama wa taifa waendelea kwa kitendawili huku kundi la watu likiuteka mji wa Kainuk, Turkana.
Super petrol decreases by Kenya shillings 4.79 per liter.
Serikali yapunguza zaidi bei ya mafuta kufuatia kushuka bei kwenye soko la mataifa. Katika makala ya Wako Wapi, ni mmoja wa wanamuziki wa mwanzo wa Kenya Huru, ni mwanzilishi wa mtindo wa twist, John Nzenze yuko wapi? Na michezoni, kati ya Man U na Liverpool, nani mkali? So dakta mtazamaji, moja kwa moja katika taarifa yetu kuu hii leo ni kwamba kwa siku tatu mfululizo zaidi ya Wakenya 400 wamekuwa wakizuiliwa katika eneo la Kainuk, Turkana Kusini baada ya barabara kufungwa na kundi la wapiganaji. Akina mama, watoto wamehofia maisha yao baada ya kukosa maji na chakula, huku mamia ya magari ya abiria na ya mizigo yakishindwa kwenda mbele au kurudi nyuma. Mohamed Mahmud anaarifu zaidi.
Wasafiri wametatizika kwa siku tatu katika kituo cha biashara cha Kainuk kufuatia malumbano kati ya jamii za Pokot na Turkana. Uvamizi umetokea siku ya Ijumaa ambapo watu watatu wameuliwa. Barabara kuu kutoka Kitale kuelekea Lodwar ndiyo pekee inayotumiwa kusafirisha bidhaa mbalimbali hadi eneo zima la Turkana. Ni katika daraja hili ambapo wapiganaji wa jamii za Pokot na Turkana wamekita kambi kusubiri yeyote atakayevuka upande usiokuwa wake. Kwa siku tatu watu hawa wamezuia barabara hiyo wakishinikiza kutaka mazungumzo na Rais Uhuru Kenyatta au naibu wake William Ruto.
Tuko katikati ya hawa communities mbili, jamii mbili, na bado hatuwezi toka hapa. Kuna chakula, kuna maji, wamama watoto wako hapa, kuna madawa.
Takriban magari 200 yameathirika huku abiria wakisubiri mazungumzo kufanyika. Katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu Abbas Gulet amesema kuwa huenda tatizo hilo likasababisha matatizo zaidi.
Lakini tunaona hivi sasa ni kama imeingilia siasa na matatizo yanatokana na Pokot hapa Kainuk. Si mara ya kwanza barabara kufungwa. Mwaka jana barabara vile pia ilikuwa imefungwa.
Wasafiri wengi wanahofia huenda wakavamiwa usiku utakapoingia, hasa baada ya milio ya risasi kusikika karibu na kituo hicho cha Kainuk usiku wa kuamkia leo.
Tatizo la usalama limekuwa ni kubwa, na kama serikali haitachukua hatua wao basi watazidi kufunga hiyo barabara. Lakini ambao waathiriwa zaidi ni Wakenya wa kawaida ambao walikuwa ni wasafiri na walikuwa wanaelekea kufanya biashara zao.
Visa vya wapiganaji kutekeleza mashambulizi dhidi ya magari ya abiria katika eneo hili si geni, huku idadi ya maafa ikizidi kuongezeka. Kwa sasa serikali inaendeleza operesheni katika eneo la Kapedo baada ya maafisa 19 na raia wawili kuuawa. Eneo hilo ni kilomita chache kutoka Kainuk. Mohamed Mahmud, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, taarifa tunazopokea hivi sasa zinaarifu kwamba barabara hiyo kwa sasa imeweza kufunguliwa. Ndio tunafika katika sehemu yetu ya kauli yako na tunakuuliza, je, serikali inatilia maanani swala la usalama wa taifa? Je, serikali inatilia maanani swala la usalama wa taifa? Tuma maoni yako kwa nambari 22155 22155 au katika kurasa yetu ya Twitter, hashtag yetu ikiwa ni kutekwa kwa Kainuk, kutekwa kwa Kainuk. Je, serikali inatilia maanani swala la kuimarisha usalama nchini? Tuma ujumbe wako, alafu kwa muda usiokuwa mrefu nitaweza kusoma baadhi ya jumbe zenu. Naam, ni afueni kwa Wakenya baada ya bei ya mafuta kushuka maradufu kufuatia kile kinachotajwa kuwa kushuka kwa bei ya mapipa kwenye soko la kimataifa. Kutokana na hali hiyo, tume ya kuratibu kawi nchini imetangaza kushuka kwa bei za mafuta nchini. Bei mpya ya petroli katika mji wa Nairobi itakuwa shilingi 102, Mombasa shilingi 98.7 na Nakuru shilingi 102.7. Bei hizi mpya zitaanza tarehe 14.
Taking into account the weighted average cost of imported refined petroleum products, the maximum allowed price for the period 15th December to 14th January 2015 is as follows. Kerosene decreases by Kenya shillings 4.94 per liter. Super petrol decreases by Kenya shillings 4.79 per liter, while diesel decreases by Kenya shillings 3.67 per liter. The main driver of the local pump prices is the landed cost of petroleum products, which contributes about 56%, and that is followed by taxes and levies at about 29%. The factors that are contributing to this are reduced economic growth in the whole world. I'm sure you have noted even countries, major countries like China, are slowing down in terms of economic development.
Na tukielekea Bungoma, wakazi wa Bungoma wameanza kuwapoteza watoto kwenye msururu wa wizi unaodaiwa kuendelezwa na kundi la watu kwenye mpaka wa Kenya na Uganda. Wakazi kadhaa wamesema kwamba akina mama wamekuwa wakiwapoteza watoto wadogo wenye chini ya umri wa mwaka mmoja samahani. Na kama anavyoripoti Robert Wanyonyi, uchunguzi wa KTN umepata uwezekano wa kuhusika kwa wanawake watatu kutoka nchi jirani katika sakata hiyo.
Maafisa wa polisi katika kaunti ya Bungoma wameanzisha uchunguzi kuhusiana na visa vinavyoongezeka vya watoto kuibwa.
The issue of child trafficking is there, and they need to be very, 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 very much aware and wary on whom they live.
Hii ni baada ya kuchipuka madai kuwa kuna kundi la wanawake kutoka nchi jirani ambalo linaendeleza wizi huo kwenye hospitali kadhaa, huku likiwanyemelea akina mama wanaowaleta watoto wao kupata chanjo kliniki.
Kuna wamama ndio huwa wanafanya hiyo kazi sana sana, huwa wanapelekwa huko side ya Uganda huko.
Katika kisa cha hivi punde, familia moja mjini Bungoma imebakia katika lindi la huzuni na wasiwasi baada ya kutoweka kwa mtoto wao kwa jina Lovelyn Wesonga Wabwile mwenye umri wa mwezi mmoja. Wizi huo umetekelezwa wakati mamake alipozuru kliniki katika hospitali kuu ya kaunti mjini Bungoma.
Kuna msichana alitokea kwa hosi hapo ndani. Sasa mi sikuwa nimejua mpango wake, nijua maybe ni wasichana hao wenye wanakuanga hapo matrainees. Tukaanza tu, akanisalimia na mimi nikamjibu, akapotea kidogo, akaenda akanunua yogurt, akaleta yogurt chupa mbili, akanipea moja, yeye akabaki na moja. Tukakunywa. After kumaliza nikachanganyikiwa, kizunguzungu ikanishika, kama nimekunywa pombe lakini sijakunywa, basi sikuwa naelewa shida ni nini. Nikamwambia acha niende haja ndogo, kurudi napata mtoto hayuko.
Daktari mkuu katika hospitali ya Bungoma amekanusha madai ya kituo hicho cha afya kuendeleza mradi wa aina hiyo.
We don't have any charity in this hospital, and this should actually be for the public, so that in the future we don't want anybody to be conned.
Ni kutokana na ongezeko la visa vya wizi wa watoto katika eneo zima la magharibi ndipo wazazi wameanza kupewa ushauri.
Tusiachie tu watoto wetu watu wenye hatuwajui.
Kilichoanza kama kisa kimoja hatimaye vimegeuka kuwa visa kadhaa, hali ambayo imewalazimu maafisa wa polisi na vilevile maafisa wa watoto kutoa ushauri kwa wazazi kuweka ulinzi thabiti kwa watoto wao. Robert Wanyonyi, KTN Leo.
Mtazamaji, nikirejelea swala nyeti la usalama, mswada wa usalama wa mwaka 2014 umeendelea kuibua hisia mbalimbali. Naibu Rais William Ruto ametoa wito kwa wabunge kupitisha mswada huo, huku viongozi wa upinzani wakishinikiza kutupiliwa mbali kwa sheria hiyo. Elvis Koskei amefuatilia kauli hizo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Siku chache baada ya mswada wa marekebisho kwenye sheria za usalama kuzua mijadala mikali miongoni mwa Wakenya ulipoanza kujadiliwa bungeni. Akizungumza katika hafla moja katika kaunti ya Uasin Gishu, naibu wa rais William Ruto ameunga mkono mswada huo.
Sasa tumependekeza ya kwamba tubadilishe ama turekebishe sehemu ya sheria ili tuondoe mianya ambayo wakora na wagaidi bado wanatumia katika sheria zetu, ndio tufunge milango yote, tuhakikishe ya kwamba wananchi wa Kenya wako salama.
Is that on matters of security, The writings are on the wall. You are either with Kenyans or you are with the enemy.
Hata hivyo, wanasiasa wa upinzani wameendeleza ukosoaji. Seneta wa Mombasa Hassan Omar amesema kupitishwa kwa mswada huo kutarejesha nchi katika enzi za kikoloni na uongozi wa kiimla.
Picha inayochapishwa haileti usalama. Wewe hakikisha ile picha isiweko kwa kuleta usalama kule mahali, sio uzuie watu kuleta kuchapisha picha. Hiyo ni historia wa Abunuwasi.
Licha ya waziri wa michezo Hassan Wario kujaribu kukwepa swala hilo, aliwasihi vijana wa Mombasa kuendeleza amani mashinani.
Najua siasa nyingi zimesemwa hapa, lakini siasa la muhimu ni kusisitiza kuwa lazima vijana wetu waangalie vile mambo yanavyoenda.
Katibu mkuu wa ODM Ababu Namwamba amesema Wakenya wamehadaiwa kupitia mswada huo na akamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuyajali maslahi ya wengi.
Made by Kenya in the last 10, 20 years. Since this government came into power, they have brought a very retrogressive media bill targeted at gagging the media. They have brought a very retrogressive miscellaneous amendment bill that targeted civil society.
Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi.
Huku Wakenya wakisubiri kwa hamu msimu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya, visa vya ajali barabarani vimesalia kuwa donda ndugu nchini. Na sasa hata kabla juma la Krismasi kuanza, ajali zimeanza kuripotiwa, huku wakuu wa polisi wa trafiki wakilalamikia kwamba uchache wa maafisa unaathiri pakubwa utekelezaji wa sheria za trafiki. Elvis Kosgei tena anatathmini hali hii.
Visa vya ajali barabarani huongezeka mwezi wa Agosti na ule wa Disemba. Barabara kama Nakuru, Nairobi, Kericho na Narok zimeingia kwenye kumbukumbu ya kushuhudia ongezeko. Japo mamlaka ya usalama barabarani NTSA na asasi husika wamejaribu kudhibiti ajali barabarani, hali imekuwa ya kuwatoa moyo. Kwa mujibu wa afisa mkuu wa trafiki Samuel Kimaru, ajali hizi huchangiwa na wapita njia wanazozipuuza sheria za barabarani. Zaidi ya wapita njia wawili kila siku hukumbana na majanga haya.
There is a very serious carelessness on the side of pedestrians. And in Nairobi, we have an average of about 3 pedestrians every day losing their lives.
Je, kuna utepetevu katika idara husika? Takwimu zinaonyesha ni maafisa 2000 pekee wa trafiki ambao husaidia kupunguza msongamano wa magari ya Wakenya milioni 40. Hivyo maafisa hao 2000 huelekeza magari milioni 1.6. Afisa mmoja huelekeza magari 800 na kuwahudumia Wakenya 20,000. Kimaru anakiri kutokana na uchache wa maafisa wa trafiki nchini ni vigumu kuhakikisha barabara zote za nchi zimelindwa vyema na serikali.
Instead of enforcing the law, going for those offenders, we are using that time to provide or to create movement.
Aidha, huenda hali itaboreka kwa kuwa takwimu zaonyesha kwamba mwaka huu visa vya ajali pekee vimepungua ikilinganishwa na mwaka uliopita. Huenda vidhibiti mwendo vya magari, sheria ya kuzuia magari kusafiri usiku na kukamatwa kwa madereva walevi kumechangia pakubwa katika kupunguza visa hivi. Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi.
Mtazamaji, jamii ya Masai imejipa sifa kuwa mojawapo ya jamii chache ulimwenguni ambazo zinadumisha tamaduni katika sherehe iliyofanyika katika eneo la Osinon, Transmara, ambapo gavana wa eneo Samuel Tunai alielezea umuhimu wa Wakenya kuiga jamii hiyo ikiwa njia ya kueneza maadili mema katika jamii.
Wamorani wapatao 3,000 ambao ni kutoka ukoo wa Uasin Gishu, mojawapo ya koo za jamii ya Masai, wamefika hapa wakiwa wameandamana na wake zao katika sherehe za kipekee za kufuzu kutoka rika moja hadi jingine.
Kwa mila ya Kimasai tuko na rika. Kila rika ni watu maybe range yao ya miaka ni kama wametofautiana labda kuanzia miaka 5 mpaka 10.
Ni sherehe inayofanyika baada ya miaka 15 na kama ilivyo ada, wao pia hufuata taratibu za kitamaduni. Kwanza, wale wanaotarajiwa kufuzu hukusanyika katika manyata. Watakaa msituni kwa wiki 2 kupokea mafunzo mbalimbali kama vile kulinda jamii, heshima na jinsi ya kutangamana na watu.
Na unafunza watu usikuwe mwizi, usikuwe mtu mubaya, to be united as Kenyans.
Ndio Wamasai waliweka hiyo rule, ndio unaona hata sasa tuko na rungu na tuko na kisu, lakini hakuna siku tutatumia kupika mtu.
Baada ya mafunzo, wao hukusanyika katika manyata wakiwa wamevalia mavazi rasmi ya kitamaduni. Wake zao pia hawaachwi, wao pia hufika wakiwa wamejirembesha vilivyo kuwalaki waume zao.
Yaani tumefuka kutoka ngazi ya utoto, sasa ni watu wazima. Mzee amekuwa mzee sasa, si kijana tena. Na mimi pia sasa ni mama, maanake mimi ni mke wake, hawezi kuwa mzee na mimi nibaki msichana.
Kisha wote wanajipanga kwenye foleni na kuingia kwenye manyata wakiimba nyimbo mahususi. Wanawake ndio wa kwanza kuingia, halafu wanaume. Wakiwa ndani wanakusanyika pamoja, huku wanawake wakiendelea kuimba nao wanaume wakionyesha nguvu zao kwa kuruka. Ni sherehe inayochukua siku nzima, kilele chake ikiwa ni ulaji kiapo. Hamna mtu anaruhusiwa kuingia eneo la ulishaji kiapo isipokuwa wahusika na wazee wa jamii.
Tunafurahia, tumekuja kusherekea nawa. Sisi tukiwa serikali ya kaunti tunaunga mkono uhifadhi wa mila zetu ambayo haidhuru mambo ya masomo.
Kwa hakika ni sherehe iliyojawa shangwe, vifijo na nderemo, sherehe iliyoashiria jinsi jamii ya Kimasai wanaendelea kudumisha tamaduni zao. Ogoti Elitha, KTN, Transmara.
Mtazamaji, wakati huo huo, serikali imeonyesha umakini wake wa kupalilia moyo wa kufurahia utamaduni miongoni mwa Wakenya. Hatua hiyo imewezeshwa kupitia hafla maalum zinazoandaliwa na Wizara ya Utalii. Nicholas Wambua alihudhuria mojawapo ya hafla hizo katika ukumbi wa Bomas na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni densi ya kusherehekea kijana wa jamii ya Kalenjin ambaye sasa anajiunga kwenye kikundi hiki cha Moran. Bila kufanyiwa sherehe hii, hana ruhusa kwa vyovyote vile kutangamana nao. Yeye hutoa ng'ombe wa kuchinja kisha kutorokea msituni hadi sherehe hii ikamilike.
Na lazima sasa kama haruhusiwa anapokoswa anaambiwa enda bana ingia. Na kuna kiboko ya kutandika, anaingia sherehe ya mtu bila kufanya chafanya hiyo sherehe, hata kama ana mzee, hata kama ni mzee, sasa lazima akimbie. Hawezi karibia kabisa.
Shughuli hii inaendelea katika jamii hii kama njia ya kukuza tamaduni, inaleta umoja na kuwatayarisha vijana kwa maisha ya usoni.
Inafanya vijana ambao wametahiri kufanya kazi kwa bidii, kutafuta mali ili waweze kufanya sherehe kama hiyo, kutafuta mali ili waweze kusomesha watoto yao kwa njia.
Upande huu ni jamii ya Elgeyo wanajitayarisha kumpa mtoto jina. Katika hafla hii, vinywaji vya kienyeji kama vile tembo ya busaa hutayarishwa na wazee. Vinywaji hivi hutiwa kwenye kibuyu maalum na kupitishwa kwa kila mmoja, waume kwa wake. Vinywaji hivi vina dawa kadhaa za kienyeji za kukabili magonjwa mbalimbali. Ni njia mojawapo ya kumpa mtoto jina katika tamaduni za Elgeyo, na hii leo wanafanya jambo hili kwa kutumia tamaduni hizi zao. Mtoto akishapewa jina, wazee hawa huanza sherehe kwa nyimbo na densi. Wametimiza desturi rasmi. Kilichovutia zaidi ni njia hii ya kuwasha moto katika jamii ya Marakwet wakitumia vijiti viwili. Walitumia njia hii kabla ya kupata viberiti na umeme, lakini hadi sasa wangali wanaitumia kama njia ya kudumisha utamaduni wao.
Hata wengine bado na maintain hiyo utamaduni kutumia hii biriti kwa ndani ya interior katika Marakwet ndani ndani.
Wizara ya Utalii imechukua jukumu la kutunza tamaduni za kila jamii hapa nchini kwa kuandaa maonyesho ya utamaduni. Hivi sasa zikiwa jamii 11 zimekamilisha maonyesho katika ukumbi huu wa Bomas.
We will continue to support the identification, the recognition, and the preservation of cultural and heritage sites that will provide funds for the setting up of cultural centers.
Wito wa jamii hizi tatu, Marakwet, Elgeyo na Tugen, ni mmoja: serikali wasaidie kudumisha utamaduni. Nicholas Somboa, KTN Leo Wikendi, Nairobi.
Na mtazamaji, ngoja kidogo nipashe misuli yangu moto. Baada ya kibwagizo tutakuwa naye hapa sehemu yetu ya Wako Wapi, si mwingine ni mwanzilishi wa mtindo wa kucheza densi wa twist hivi ama bora zaidi. Usiende mbali, endelea kwa nasi.
Agizo: akulengaye kisu hashindwi kukuchoma. Methali hii ina maana kuwa akuoteshaye kisu mbele ya macho yako, basi akipata nafasi ataweza kukudunga na kukudhuru. Methali hii hutumika kumpa mtu funzo pale anapopuuza kila mara anapotishiwa.
Unatazama KTN Leo Wikendi.
Mtazamaji, karibu katika sehemu yetu maarufu ya kila siku ya Jumapili ya Wako Wapi, ambapo tunaangazia vigogo watajika wa Kenya waliovuma enzi hizo. Hii leo basi alizaliwa miaka 24 kabla ya Kenya kujipatia uhuru. Akaanza kulichezea gita akiwa na umri wa miaka 14 tu. Kisha babake mzazi akauliza gita hilo kaliuza gita hilo kwa kuhofia kwamba mwanawe angeacha masomo na kuazimia mziki. Lakini hivyo ndivyo hali ilivyoishia. Namzungumzia gwiji wa mziki wa twist John Nzenze, ambaye mwanahabari wetu Lofty Matambo alimtafuta na kumpata. Je, John Nzenze yuko wapi na anafanya nini hivi sasa?
Kama situtawachana. Nilisimama Muriba Road, nilisikia harufu nzuri, harufu. Mjini Nairobi kuna watu wengi wanapenda sana kucheza twisti.
Eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, ndo kiambuni kwake bingwa sifika na tajika, mfalme wa muziki wa twisti John Nzenze.
Jina yangu naitwa John Amutabi Mwanga, lakini jina Nzenze ni nickname ambalo la kimuziki, na ninalipenda jina hilo kwa sababu ndilo linanipa mkate. So nilizaliwa Nairobi mwaka 1940 Muthurwa, hapo Landias Muthurwa. Babangu alikuwa akifanya kazi na Kenya Railways, wakati hiyo ilikuwa ikiitwa Kenya Uganda Railways. So nilianza music 1964. 63 nilikuwa niki musician wa Kabaka, nilikuwa nikimsaidia Kabaka kama co musician wake. Naye tulikutana na yeye tukifanya kazi katika Norfolk Hotel. Mimi nikafikiria kwa nini na mimi nisitunge wangu wimbo. Sasa ndio nilitunga wimbo ambao unaitwa Angelike Twist, ambao ndio wimbo unanilisha hadi wakati huu kwa music copyright wanatumia something.
Kisha akaporomosha vibao kama Habari za Nairobi,
Namulia sisana, ninamulia sisana.
Ninamulia Suzana, Marashi ya Warembo
Harufu ya marashi ya murembo moja, alikuwa murembo wa mapenzi.
na vinginevyo vingi. Na tofauti na zama hizo za santuri, sasa kumbukumbu ya muziki wake hutembea nayo simuni. Amutabi anaukumbuka fika umaarufu aliokuwa nao hata kupata tunuku kutoka kwa mzee Jomo Kenyatta mwaka wa 68.
Nilienda katika kushindania Kenya katika All African Music Festival Algeria. Kutoka huko akanituma kwa rafiki yake Haile Selassie Ethiopia, kakaa Ethiopia kwa muda. Sasa nikirudi wakanituma London kwenda kucheza kule muziki. So hiyo ni pengine ndio sifa ambayo nimepata kwa muziki na kupata mahali pa kuishi kama kachamba.
Mnamo mwaka wa 2009 Bwana Nzenze ambaye sasa anagonga miaka 74 kiumri alitunukiwa tuzo ya taifa na aliyekuwa Rais Mwai Kibaki kwa kuwa miongoni mwa waanzilishi wa muziki wa taifa la Kenya. Lakini sasa sifa hizo na aliyekuwa nazo yu wapi?
Mimi sasa naliona wacha nipumzike kidogo, kwa sababu miaka 10 na hii age yangu kulala kwa baridi na saa yote labda mara moja moja. So huwa siendi sana, lakini bendi yangu iko hapa Kakamega, nacheza katika klabu fulani.
Naye mwenyewe ameizamia zaraa.
Anamshughulikia ng'ombe wake yeye na mkewe tu hapa. Wanao wote wanane wakiwa maeneo mbalimbali nchini na nje ya nchi kujitafutia maisha.
Ni makosa ya nyumbani, ni vizuri unirudie Angelike,
Hangekosa kuipa raha nafsi yake kabla ya kuondoka kwetu.
rudi tuonane.
Ama kweli yazeekayo ni maungo tu, nafsi ni ile ile daima. Lofty Matambo,
Sikujua kama situtaachana, mama,
KTN Leo Wikendi, makala ya Wako Wapi.
roho yangu inanisumbua.
Na Raquel Roble alipa timu ya Ndume ushindi wa alama 4-3 dhidi ya Sanyati katika mashindano ya Christmas Polo yaliyochezwa katika uga wa Manyata eneo la Gilgil. Mbu Ngugi aliwapa Sanyati uongozi kabla ya Achi Vospai kusawazisha dakika chache baadaye. Ngugi aliweka Ndume kileleni kabla ya Megan Griffith kufunga la tatu. Roble alifungia Ndume bao la ushindi na kuwezesha timu yake kuhifadhi taji hilo kwa mwaka wa pili mfululizo. Samsung Galaxy Tab walishinda kombe la Moi baada ya kuwalaza Samsung Galaxy Note kwa alama 7-2 katika uga huo.
Beautifully picked up by Boone Googie there. What a lovely shot down towards goal, and that's no mistake. Lovely shot! By 4 goals to 3, so Ndume win the Ndume Trophy, led by Gideon Moi, Megan Griffiths, Rachel Robley and
Mtazamaji, hadi kufika hapo sina budi kufungasha virago vyangu kutoka meza ya KTN Leo Weekend. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuanzia jana, timu yote ya ufundi na wapiga picha wangu hapa na wageni wetu na wanahabari wenzangu, tunasema asanteni sana na muendelee kutizama KTN Leo Weekend kwa taarifa mufti na za kuaminika. Mimi ni Mwanaisha Chidzuga na kutakia wiki njema, na usikose kujiunga nami tena Jumamosi ijayo kuanzia mwendo wa saa 12:30. Nina bonge bonge la surprise hapa hapa katika studio zetu. Haya basi, usiku mwema, kwa heri.